Barabara kabisa. Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai Jumapili yako iko njema kama yangu ilivyo. Asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN leo weekend. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Kama ilivyo desturi yetu kila siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 12:30 ni masuala ya spoti katika Utesi Ugani, ambapo wanaspoti wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanapokea yale yote ambayo yamejiri katika safu za kispoti wiki nzima na hii leo. Lakini vile vile mwendo wa nusu saa kutoka sasa tutakuletea taarifa kuu za KTN leo katika taarifa kuu ambazo zimegonga vichwa vya habari kote nchini. Kwa kudokezea tu baadhi basi ya taarifa hizo hii leo ni kwamba watu 11 wapoteza maisha yao papo hapo katika ajali ya barabarani eneo la Salgaa.
Mvua ilikuweko, chenye tulikuwa nacho ni umaskini wa kibinafsi.
Miundo misingi iliyowekwa dhidi ya uhaba wa chakula imezaa matunda katika mkoa wa Kati au ni fedha za mwananchi ndizo zilizofujwa? Licha ya Kenya kujishindia tuzo la Oscar nchini Marekani, sekta ya filamu humu nchini ipo katika njia panda. Nani atakayeinusuru? Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta ajumuika na Wakenya katika mbio za masafa marefu za Beyond Zero hapa jijini Nairobi. Naam, katika taarifa yetu kuu hii leo kispoti ni kwamba zaidi ya wanariadha 30,000 waliojitokeza kushiriki makala ya kwanza ya mbio zilizoandaliwa na mke wa rais Bi Margaret Kenyatta kama njia moja ya kuchangisha pesa zitakazotumiwa kuboresha vituo vya afya vinavyoshughulikia kina mama na watoto kote nchini. Bi Kenyatta alikimbia umbali wa kilomita 21. Tutakuletea taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu. Lakini kwanza katika makala yetu ya damu kispoti tunaangazia jamii ya Bekele wanaotamba katika riadha. Wawili hawa ni wazaliwa wa Ethiopia.
Kila wakati jina Bekele linatajwa kwenye safu ya riadha, wengi humfikiria Kenenisa Bekele haswa kufuatia umaarufu wake wa mbio za nyika, hali kadhalika uwanjani. Hata hivyo, jambo ambalo wengi hawalifahamu ni kuwa nduguye Kenenisa Bekele pia ni mwanariadha. Tariku Bekele ni nduguye mdogo Kenenisa Bekele. Tariku alizaliwa mwaka wa 87 nchini Ethiopia, miaka 5 nyuma ya nduguye Kenenisa. Kenenisa alianza kukimbia akiwa na umri mdogo na kuonyesha ustadi wake alipovunja rekodi ya mbio za mita 3000 za chipukizi katika mwaka 2001. Mwaka uliofuata Kenenisa alishiriki mbio za nyika kitengo cha mbio fupi na kaandikisha ushindi. Aliendelea kutetea taji hilo na kwa pamoja ameweza kutoa taji la nyika kwa mara 11 mtawalia. Kwenye mashindano ya riadha ya dunia kwenye uwanja, Kenenisa ameandikisha ushindi wa mita 10,000 na pia 5,000 kwa mara 5 huku akitoa mataji matatu ya Olimpiki. Hata hivyo, kufuatia jeraha, Kenenisa hajaweza kushiriki mashindano ya hali ya juu kwa zaidi ya miaka 3. Kufikia sasa, Kenenisa ndiye mwanariadha aliyeshinda mbio za nyika kwa mara nyingi zaidi na ni mwanariadha anayeheshimiwa sana nchini Ethiopia na kote duniani. Kenenisa bado hajazungumzia kujiuzulu kwake. Hata hivyo, wengi wanaendelea kuwa na matumaini kuwa nduguye mdogo Tariku Bekele atajizatiti na kuvaa njumu zake katika ulingo huo. Licha ya kuanza kushiriki mashindano ya kimataifa mwaka 2003, Tariku bado hajafanikiwa kuandikisha ushindi wa mbio za nyika, mbio za dunia wala michezo ya Olimpiki. Alinyakua nishani ya shaba kwenye michezo ya Olimpiki jijini London mwaka uliopita. Tariku pia ni mshindi wa mbio za mita 3000 za viwanja vya ndani makala ya 2007 nchini Uhispania. Kwa sasa macho yote ni kwa Tariku, huku swala la kama ana uwezo wa kumuiga nduguye Kenenisa likisalia miongoni mwa wengi. Lynn Wachira, Utesi Ugani.
Naam, nchini Filipino ukarabati wa ukumbi mkubwa zaidi ulimwenguni unaendelea. Ujenzi huo utakamilika Juni mwakani na wengi wanasubiri kuona namna ukumbi huo utakavyotumika kispoti. Ni katika makala yetu basi ya Uchanja.
Kwa sasa ukumbi unaokisiwa kuwa mkubwa zaidi ulimwenguni unakarabatiwa Ufilipino katika eneo la Ciudad de Victoria.
Pale ujenzi utakapokamilika wa ukumbi huu utakaokuwa na uwezo wa kukimu mashabiki zaidi ya 55,000, ukumbi huu unatarajiwa kuwa na uwezo wa kuandaa michuano ya mpira wa vikapu, dondi, magongo pamoja na hafla tofauti tofauti zenye mvutio wa haiba kubwa. Hata kabla ya ukarabati unaoashiriwa kukamilika baada ya kutumia zaidi ya takriban dola bilioni 9.2, tayari ukumbi huu Filipino umeorodheshwa kati ya nyuga 10 zilizokarabatiwa kwa gharama ya juu zaidi ulimwenguni. Philippines Arena ikiwa ndio jina yake kamili, inakarabatiwa na kampuni ya Popius na utakuwa na urefu wa mita 62 huku paa yake ikiwa na urefu wa mita 160 itakayojengwa kwa kutumia tani 9,000 ya vyuma kutoka Korea. Kando na matumizi yake ya spoti, kutakuwepo na ujenzi wa hoteli za kifahari katika maeneo ya nyuma ya ukumbi huu, mikahawa kadhaa, vyumba vya mikutano na sehemu ya biashara tofauti tofauti pamoja na maeneo ya burudani. Ujenzi huu ulianza tarehe 17 Agosti mwaka 2011 na unatarajiwa kukamilika tarehe 11 Juni mwaka huu, huku Julai 24 ikiwa ndio tarehe iliyotengwa kwa ufunguzi wake rasmi. Moses Wahisi, Utesi Ugani.
Namna katika makala yetu ya Dozi Dozi, je, mshambulizi wa Chelsea mzaliwa wa Cameroon Samuel Eto'o ana miaka mingapi? Mbea wetu Stephen Mkangai amelipigia mbizi swala hili.
Mke wa zamani wa mshambulizi wa timu ya Chelsea Samuel Eto'o, Ann Baranga, amefichua kuwa Eto'o ana umri wa miaka 39. Baranga ambaye alizaa na Eto'o mtoto mmoja amefichua kuwa star huyo ni miongoni mwa wapiganaji wa vita vya Mau Mau. Baada ya mjadala wa umri wa Eto'o kushika kasi, jarida la The Sun lilimtafuta aliyekuwa mke wa nyota huyo na kufanya mahojiano naye ili kufahamu ukweli wa mambo. Mwanamke huyo anayefanya kazi ya salon anadaiwa kuwahi kueneza uvumi kuwa Samuel Eto'o hana uwezo ama nguvu za kung'oa reli kutokana na umri wake mkubwa. Hata hivyo, juzi Eto'o maarufu kama Ole Lenku alijitokeza na kusema kuwa suala la iwapo ana wajukuu au vitukuu alitamzuia kufunga magoli ndani na nje ya uwanja. Hata jana alipofunga goli dhidi ya Spurs kwenye mechi ya ligi ya Premier, Eto'o alisherekea kama mama mzee.
Катастрофической ошибки Яна Фертонгена.
Na aliyekuwa mshambulizi wa timu ya Manchester City anayechezea timu ya AC Milan ya Italia, Mario Balotelli aliwahi kumtia adabu mwanafunzi mmoja wa shule msingi mjini Manchester baada ya mwanafunzi huyo kujificha barabarani wakati wa masomo na kumwomba Balotelli ampe lifti kwenye gari lake. Inasemekana Balotelli alitaka kujua ni kwa nini kijana huyo hakuwa shuleni. Alipoulizwa sababu ya kujificha barabarani wakati wa masomo, huyo mvulana alimweleza Balotelli kuwa mwalimu wake wa darasa alikuwa kikwazo kwake kwa sababu alikuwa akimwadhibu kila mara bila kosa. Inadaiwa Balotelli aliandamana na kijana huyo hadi nyumbani kwao na kumchukua mamake, kisha wakaandamana sako kwa bako hadi shuleni kwa gari lake. Punde tu walipofika shuleni, Mario Balotelli aliwaamrisha mabawabu wa shule hiyo wamwite mwalimu mkuu. Hata hivyo, baada ya mahojiano na uchunguzi kwa kina, ilibainika kuwa yule kijana alikuwa mkorofi, mjeuri, mtundu na mtukutu. Na kwa hasira na hamaki, Balotelli alimvua kijana huyo suruali na kumwadhibu vikali mbele ya walimu na mamake, kisha akamlipia karo ya mwaka mzima. Steven Mkangai, Dozidozi za Utesi Ugani.
Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, lakini nakupatia uhondo tu kidogo. Mgeni wangu ashaingia studioni katika sehemu yetu ya Kenya Halisi hii leo tukizungumzia filamu za humu nchini. Niko naye mwigizaji maarufu humu nchini na kimataifa, anaitwa Ojiambo Ainea. Ametokeza katika filamu kadha kadha ikiwapo ile ya Constant Gardener miongoni mwa nyingine ambazo zimevuma sana humu nchini. Tutakuwa naye kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tunaanza taarifa zetu kwa taarifa ya tanzia ambapo abiria 12 wamefariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Salgaa, barabara kuu kutoka Nakuru kwenda Eldoret usiku wa kuamkia leo. Ajali hiyo ilihusisha matatu, trela na gari aina ya Probox. 10 ya waliofariki walikuwa wametoka Timboroa kulipa posa baada ya safari yao kukatizwa.
Ni katika eneo hili la Salgaa, mojawapo ya maeneo hatari zaidi humu nchini katika masuala ya ajali. Tukio la hivi punde likiwa hili la jana usiku lililosababisha watu 12 kupoteza maisha yao huku wengine 6 wakiuguza majeraha baada ya matatu ya kubebea abiria, gari aina ya Probox na trela kugongana. Kulingana na maafisa wa trafiki, matatu hiyo iligongwa kutoka nyuma na trela iliyokuwa ikiendeshwa kwa kasi kabla ya kupoteza mwelekeo kutokana na breki kufeli na kusababisha maafa.
Kutoka pahali ilitoka huko Chachang'wani ilikuwa inapiga maoni ikiteremka, lakini hapa kwa barabara unajua huwezi ukajua vile unaweza confirm mwenzako atoke kwa barabara. Ndio wakakutana. Kukutana iliwapita juu ikawafinyilia chini.
10 kati ya waliofariki walikuwa katika matatu hii na walikuwa wametoka Timboroa kutoa posa, huku dereva wa trela hiyo akifariki papo hapo. Ajali hii inatokea siku moja tu baada ya ile ajali ya Emali iliyohusisha basi na bodaboda iliyokuwa ikijaribu kupita basi hilo, ambapo mtu mmoja alipoteza maisha yake huku wawili wakiuguza majeraha. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, naarifiwa taarifa ambayo tunazipokea hivi sasa ni kwamba idadi iliyofariki katika ajali hiyo ya Salgaa imefika watu 14. Huku visa vya ukame vikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, serikali imejaribu kuwapunguzia mzigo wakulima kwa kuwapa mbolea na mbegu kwa bei nafuu. Lakini wengi wa wakulima eneo la Ukambani hawajapokea usaidizi huo, wakisema kuwa serikali imeegemea upande wa bonde la Ufa ambapo huaminika kutoka kiwango kikubwa zaidi cha chakula kwa Wakenya. Maeneo kama vile Turkana yameshuhudia ukame si haba. Lakini je, eneo la Ukambani linalofahamika kwa visa kama hivi limesahaulika wapi, hasa katika msimu ambapo wengi wakazi hutegemea mvua kwa upanzi? Mwanahabari Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Zitatoka.
Mzee Matuku Muyanga ni mmoja tu wa wakulima wanaotegemea mvua msimu wa upanzi. Kwao maji ni uhai na ukosefu wake ni baa la njaa litakalohatarisha maisha ya wengi. Cha kutia moyo zaidi ni ukakamavu wake wa juhudi kuhakikisha kuwa hatokumbwa na baa hili, huku wakulima wenzake wakikosa fedha za kununua mbegu za upanzi.
Mvua haikuwa mbaya, ilikuwa tu mvua ya kiasi, lakini tulipata mavuno.
Huku wakulima eneo hili wakitegemea mahindi aina ya katumani yanayokomaa haraka, Mzee Matuku aliamua kufanya kilimo mseto na kujumuisha matunda iwapo kilimo cha nafaka wanazotegemea kama chakula hakitafaulu.
Huwa kuna wakati tunaitwa na watu wa agriculture, zile field sijui wanaita field demonstrations, anatuonyesha, kisha tukifuatilia kidogo tunaona ni neno yake ni nini, maana yake anamaanisha nini, kwa maana tunapata kitu ndio tunaona kuna faida ndani yake.
Mvua ilikuweko, chenye tulikuwa nacho ni umaskini wa kibinafsi. Juu sasa wengine hatukuwa na vifaa za kikazi kama mbegu, pesa ya kutengeneza hizo vitu.
Likiwa eneo linalokumbwa na baa la njaa kila wakati, wakazi wanaiomba serikali kuwaeleza ni kwa nini imeipa mgongo, hasa kufuatia miradi mbalimbali ya kuinua kiwango cha chakula nchini.
Tungekuwa tunaweza saidiwa na vitu kama mabegu ama kama vijana hizi vikundi tuwe tukipewa pesa ya kufanya kazi tunaweza saidika.
Miradi mbalimbali kama vile ujenzi wa bwawa la Umaa eneo hili ni mojawapo tu ya miradi wanayoamini kuwaondoa katika matatizo ya ukame. Lakini pale KTN ilipofika katika bwawa hili hakuna shughuli yoyote iliyokuwa ikiendelea.
Tulikuwa tunaona yani wakitutengenezea hiyo damu itatusaidia sisi watu hapa wa hii area, kwa sababu tuna shida ya maji.
Hiyo uma bado kumaliza, na sisi tuna shida ya maji. Tunabeba maji na mgongo kutoka Kitithini karibu kilomita 5 kutoka huku Kitithini mpaka nyumbani.
Bwawa la Umaa lilipendekezwa kuundwa mwaka 1997, lakini mwaka 2010 ndiyo waziri wa maji wakati huo Charity Ngilu akalianzisha.
Ni mradi ambao wakazi wanaitaka serikali kuufufua ili kero la maji lizikwe katika kaburi la sahau. Mohamed Mahmud, KTN Wikendi.
Taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Nyakach kwenye mpaka wa kaunti ya Kericho na Kisumu. Watu wanne wameripotiwa kufariki kufuatia mapigano yaliyozuka siku ya Ijumaa. Wengi wakazi wa Nyakach wameanza kutoroka makwao kwa hofu ya kushambuliwa zaidi. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Ni athari za mapigano ambayo yameingia siku yake ya tatu katika eneo la Nyakach, nyumba zikichomwa, mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa na hata watu kupoteza maisha. Wengi wameshuhudiwa wakihama makwao kwa hofu ya kushambuliwa. Ni uhasama unaoendelea kwenye mpaka wa kaunti ya Kisumu na Kericho baina ya jamii mbili.
I was shocked that our people were still killed in the presence of the police after they had been forewarned more than 3 hours before the incident.
Officers have been deployed across the border, all the way from Holo, Ngege, Cherwa, Kiboga, and all those areas surrounding across the border.
Chanzo kikuu cha mzozo huu kinaaminika kutokana na kufariki kwa mwanamume mmoja aliyepewa kichapo baada ya kulivamia boma moja katika eneo la Nyakach kwa lengo la kutekeleza wizi. Siku chache baadaye, mtu mwingine aliuawa katika eneo hilo la Nyakach. Hapo jana wenyeji wa Sondu waliifunga barabara inayotoka Sondu kuelekea Kisumu na kutatiza pakubwa shughuli ya uchukuzi, huku polisi wakijitahidi kudhibiti hali. Shirika la Msalaba Mwekundu limekita kambi kutoa huduma ya kwanza kwa waathiriwa wa mzozo huu na vilevile kuwapa makazi waliopoteza makazi yao.
Wenye wanafanya hiyo unashika, mwenye kuiba ng'ombe unashika.
Viongozi mbalimbali wamekashifu mapigano haya na kuipa serikali makataa ya masaa 24 kukomesha mapigano hayo. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.
Msitu wa Embobut sharti uhifadhiwe. Walowezi wanaosisitiza kuishi msituni humo hawana budi kuondoka kama ilivyopangwa. Mvua za masika zinatarajiwa kuanza muda wowote sasa, na wenyeji waliopokea fidia na kuzitumia vibaya sasa sharti watafute pa kwenda. Shirika la huduma za msitu linaendeleza shughuli za kuokoa msitu huo, huku baadhi ya wenyeji wakidhani kwamba huenda kwamba kamba italegezwa. Franco Teno anaarifu zaidi.
Msitu wa Embobut umeharibiwa kwa kiasi kinachowalazimu maafisa wa huduma za misitu nchini kuchukua hatua mara moja. Chemichemi kuu za maji nchini zinategemea msitu huu ambao kufikia sasa hekari zipatazo 21,000 zimeharibiwa na kusalia hekari 5,000 pekee. Shirika la huduma za misitu sasa linawaambia walowezi hao kwamba lisilobudi hutendwa, ndiposa kufurushwa kwao hapa si suala la mjadala tena.
They have made a decision. The key decision which they have made is that they want to participate in the management of this forest.
Shughuli ya kuwafidia wenyeji hawa iliingia dosari pale baadhi yao wakikosa majina yao kwenye orodha au majina ya kukanganyika, huku wengine wakifidiwa na kuamua kuponda raha na fedha hizo.
Hiyo nilinunua na 20,000 kwa sababu hakuna agreement yenye kwa sababu hakuna title deed. Sasa tulifanya tu agreement ile ya nyumbani, ile ya nyumbani tu tunaongea na nini mzee wa area, alafu anaenda anapeana kwa chifu, anapiga muhuri.
Mvua zinakuja. Eneo hili lenye sifa ya maporomoko ya ardhi, mvua zinaponyesha kwa wingi, linatengewa msitu. Wenyeji wengine hata hivyo wanasita kuhama, wakidai kwamba wamepazoea mahala hapa.
Hakuna umuhimu wa mtu kupewa pesa. Umuhimu wenye tungeona serikali wangetupatia shamba ama watukatie sehemu yetu sisi wenyewe, hii sehemu ya Embobut. Wasiseme tutolewe area hii twende mahali pengine, kwa sababu maisha ya sehemu zingine sisi hatuwezi.
We acknowledge that. We appreciate that history. But we cannot be prisoners of history. In this country, we were analog in the past. We are moving now to computer era, the digital era. So I know we'll work with them. We will change them so that they'll appreciate the forest. They will live somewhere, but they'll still have access to the forest because they'll be our workers.
Wenyeji wa kijiji hiki cha Sitat, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wameishi hapa kwa miaka mingi, na wanapoambiwa kuhama wanaona maisha yamefikia ukingoni. Sera za serikali kuhusu uhifadhi wa misitu, hata hivyo, inawiana na sera za kimataifa ambazo zinakinga chemichemi zote za maji kwa faida ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo.
Na mtazamaji, baada ya matokeo ya KCSE kutangazwa mapema wiki hii, hii leo tunaangazia juhudi za baadhi ya wasichana waliopita mtihani huo kwa alama za juu licha ya changamoto zilizowakabili katika jamii na maeneo wanapotoka.
Viungani mwa mji wa Ngong, jamii hii inafurahia kwa mmoja wao amefanikiwa katika jambo muhimu maishani. Mary Gisairo ni msichana wa umri wa miaka 18 aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Kenya High ambaye anafurahia kupata alama ya A kwenye matokeo ya mtihani na kuwa mwanafunzi wa tano wa kike kote nchini. Bila shaka masomo yake yamekuwa na changamoto sihaba ikilinganishwa na hali ya kimaisha.
Like, let's say personally, it was like lack of school fees because we're not like very well off, and we're like 7 children in our family, so my parents have to struggle very hard to like get the school fees.
Licha ya kuwa na maisha ya kawaida, mwanafunzi huyu alijikakamua na kuwashinda wengi licha ya changamoto.
Una kama yeye we have tumejaribu, akifanya vizuri hata kidogo tunamnunulia present, akifanya hivi tunamnunulia present. Kama sasa hivi vile tulimwambia akikuwa namba hii fulani, ile pesa shule itatoa, sisi tutatoa kama gani, kama hiyo, vitu kama hiyo.
Pia kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya kuna Zahra Farah ambaye pia ni msichana wa kwanza hapa kupata alama ya A-. Zahra ameweka historia licha ya matatizo ya kijamii kwa wasichana kutoka maeneo kame na magumu ambayo yametengwa kwa muda mrefu. Kaunti ya Samburu iliyoibuka nambari 1 pia iliwakilishwa vyema na wasichana. Zubeda Lesuyai aliyepata alama ya A- ni msichana wa kwanza wa kaunti hii ambaye ndoto yake ni kuwa wakili na kuchangia katika kaunti yake. Japokuwa wasichana wana uwezo wa kufanya vyema masomoni kama wavulana, wameonekana kuwa wadhaifu miaka ya nyuma na kupelekea kushukishiwa viwango vya kujiunga na vyuo vikuu. Lakini mwaka huu idadi ya wasichana waliofanya vyema kwenye mtihani huo imeonekana kupanda marudufu. Japo wengi hasa katika kaunti za mashinani wangali wanakumbwa na changamoto za kijamii kama kuposwa mapema, ukeketaji na majukumu ya nyumbani yanayowazuia kusoma kwa bidii.
To encourage the girls who live in Pokot not to give up.
Jamii sasa zimetakiwa kuwalea wasichana na kuwalinda, kuwahimiza kufanya vyema, kuwapa nafasi ili kuongeza mwangaza katika jamii, kwani msichana asomapo jamii nzima inaelimika. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Naam, rais wa pili wa taifa hili Daniel Arap Moi ambaye ni sasa amestaafu amewasihi wazazi kuelekeza watoto wao pamoja na kuwafundisha njia zinazompendeza Mungu. Akizungumza wakati wa ibada katika sherehe ya kutoa shukrani kwa kufuzu kwa shule ya upili ya Moi High School Kabarak katika mtihani wa KCSE, Moi ameelezea kuwa watoto wanafaa kupata msimamo mwema ili waweze kusaidia katika kujenga nchi na kizazi kijacho.
Ni sherehe iliyoileta pamoja jamii ya Kabarak, wakiwemo wazazi, wanafunzi na hata viongozi wao katika jamii hii. Miongoni mwao akiwa aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi, ambaye ametoa shukrani zake kwa wanafunzi pamoja na wazazi waliochukua fursa ya kuwakabidhi watoto wao mikononi mwa walimu. Vilevile Moi ameeleza furaha yake kwa kujumuika na wanafunzi, akisema kuwa sasa ni wakati wake wa kuwarudisha mikononi mwa wazazi wao.
And I want to say, to hand over those of you to your parents, complete, safe, and able to help themselves.
Huku akiwatakia heri wanafunzi waliosalia, Daniel Moi amewarai waliofika kusimama imara katika kumwishia Mungu.
And we want children of Kenya to stand upright so that they can build the nation of today and tomorrow and in coming generations. But don't forget to be with Jesus.
If we agree to put our bodies at the altar as a living sacrifice, then, number one, these bodies would not be available for the devil.
Wanafunzi kutoka shule mbalimbali ikiwemo shule ya upili ya Sacho, shule ya upili ya Sunshine na ile ya Sun and Shield Academy pia walihudhuria sherehe hiyo.
Na Tukielekea mkoa wa Pwani, baadhi ya wabunge wa Pwani kwa mara nyingine wamekariri kuwa wanabuni chama chao watakachotumia katika uchaguzi mkuu ujao. Wabunge hao wamesema wamechoka kuwa upande wa upinzani kando na kuyumbishwa mara kwa mara kama vile mayatima ndani ya vyama vingine.
Wakizungumza Tana River katika hafla ya kumkaribisha Danson Mungatana tangu achaguliwe mwenyekiti wa bandari ya Mombasa, baadhi ya viongozi wa pwani wamekariri haja ya wao kubuni muungano wa kisiasa utakaowaleta wapwani wote pamoja.
Tumechoka kama wapwani kupigia kura watu, tukitoka hapo tuwafukuzwa pia katika mamlaka.
I am praying Coast Province tusimame pamoja.
Wanasema watatumia muungano huo kuwania urais au kuingia kwenye miungano na vyama vingine ili kuwawezesha kuwa serikalini wala si upinzani.
Hamwezi kuwa watu wa pwani kila wakati tunagawanyiwa nini? Makombo. Sisi kwamba tumeandikwa kazi, lakini wenye kampuni ni wengine na kazi yafanywa hapa, hilo haliwezekani tena.
Tusiende kutishwa tishwa hapa kwamba ati sisi lazima tupigie magoti sijui nani ama nani.
Msukumo huo wa viongozi wa pwani kubuni chama chao unaongezea ODM masaibu baada ya uchaguzi wao uliokumbwa na ghasia na hatimaye kutibuka.
Hizi nyumba zote tunaenda kupigana pigana ziko na wenyewe, urongo ama kweli? Ndio maana watu wanaweza kawa wakasema leo Mung'aro atolewe kiti fulani.
Je, msukumo huo utaathiri vipi chama cha ODM ambacho kimekuwa na uungwaji mkono pwani kwa muda mrefu? Na je, utazalisha chama tofauti na vyama vingi ambavyo vimebuniwa huku? Na hatimaye je, msukumo huo ndio utakuwa suluhu kwa mpwani kisiasa? John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya Kenya Halisi, lakini kabla sijaanza mdahalo, mwenzangu Mashirima Kapombe ameandaa taarifa kuhusu hali ya filamu ilivyo humu nchini. Tazama arifa hiyo.
Ni mojawapo ya filamu zilizobuniwa na kuundwa humu nchini, waigizaji na waandalizi wakiwa Wakenya halisi,
Na yule
ishara ya kuwa sekta hii ya filamu imekuwa kwa kiasi kikubwa tangu ianze. Lakini walio katika sekta hii wanasema bado wako mbali na kufikia kilele.
We want to use the least amount of resources to get the maximum amount of production. It might have a slightly higher cost.
Kulingana na wawekezaji wa sekta hii, Wakenya huwa wa kwanza kukashifu kazi yao hata kabla ya kutazama filamu, na wengi hufurahia zaidi kazi ya mgeni kuliko ya nyumbani.
Someone making a movie in Tanzania and someone making a movie in Kenya using the same budget, the Tanzanian will make more money because the Tanzanians will buy what is theirs. So I think we also need some level of patriotism.
Wanapoandaa filamu zao, fedha wanazotumia ni nyingi mno, kati ya 100,000 na 200,000 hela za Kenya kwa filamu moja. Na huku ikiwa vigumu kwao kupata faida baadaye, hulazimika kutumia mbinu za kupunguza gharama.
Kama ni filamu ambayo inapaswa kufanywa kwa miezi 2 ama 3, sisi tunapunguza, tunafanya kwa wiki moja, lakini moja kwa moja kila siku.
Kutokana na haya, mara kwa mara viwango vya filamu hudorora.
Department of Film Services ambao tunatoza shilingi 20,000 kufanya filamu. Baada ya kulipa hiyo shilingi 20,000, nikienda town ni lazima pia nilipe City Hall shilingi 2,000 kwa kila barabara.
Lakini huku hawa wakilalamika, wanaoandaa michezo ya kuigiza wana mtazamo tofauti kutokana na idadi ya Wakenya wanaojitokeza kuitazama michezo hii.
Hii industry kweli ina mea. Per month an artist can earn a good between 70 and 80,000 shillings. This is after tax.
Ushindi wa Lupita Nyong'o katika tuzo ya Oscar wiki jana imetajwa na pande zote za sanaa ya michezo ya kuigiza na ile ya filamu kama yenye matumaini katika ukuzaji wa sekta hii. Na changamoto sasa ni kwa viongozi ikiwemo Rais Uhuru Kenyatta kutimiza ahadi za kukuza sekta hii ya filamu nchini. Kwani ni dhahiri kuwa sekta hii ina uwezo mkubwa wa kutoa nafasi za ajira kwa vijana iwapo tu miundo misingi kabambe itawekwa.
Sasa tuko na production. Kuna mradi ambao unaendelea, utapata kwamba tunaandika vijana kama 100 na zaidi.
Per year, Give or take about, let me see, about 1,500 people.
Mbali na kuweka miundo misingi bora, kuna suala la waigizaji wenyewe. Wao husahaulika mara tu filamu zao zinapopeperushwa hewani. Kimya cha waigizaji kama Joseph Olita ambaye aliigiza maisha ya Idi Amin kimekuwa kikuu, huku wengi wakishangazwa na walikokwenda.
Prophets are never respected at home. And the only way that a prophet will be respected at home is when he or she goes out there and wins an Oscar.
Na huku wote wakitaja changamoto zao, linalowapa moyo wa kuendelea ni nini?
So wasanii pia, kwa sababu ule mwito sio kwa sababu ya pesa, wanakubali, na hivyo hivyo tunaenda polepole tukiweza kupunguza fedha.
Umaarufu na pesa hazitakuja kwa siku moja. Itabidi uingie na ujijenge.
Sasa mpira uko kwako mtazamaji, utamgoja mwenzako asifiwe na jirani ndio uone maana yake, au utampa moyo akiwa bado yuko nawe? Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, basi baada ya taarifa hiyo moja kwa moja najiunga naye mwigizaji maarufu nchini Ojiambo Ainea. Karibu katika studio zetu.
Asante.
Tu wagusie wa Kenya, pengine wakumbushe tu filamu gani ambao umeweza kucheza humu nchini na kimataifa.
Nchini nimefanya Nairobi Half Life, nimefanya Constant Gardener, White Masai, nimefanya Ragged Priest, nimefanya Butler na zingine nyingi.
Naam. Nyingine nyingi. Nairobi Half Life ilipata tuzo jana kwa mojawapo ya filamu bora zaidi barani Africa. Hongera kwa kuwa katika nafasi hiyo ya kuangazia maisha yalivyo jijini Nairobi.
Asante.
Na moja kwa moja umeona arifa mwenzangu Mashirima Kapombe na changamoto ambazo waigizaji humu nchini wanazipata. Wewe kivyako, Ojiambo, tuelezee wewe kama msanii, kama mwigizaji, changamoto ipi imekuwa kigezo ama kikwazo kwako kuimarika kama mwigizaji?
Nafikiri ile kitu inatuzuia zaidi ni fedha kutoka labda kwa serikali.
Naam.
Serikali ingekuwa inatoa fedha kama tuseme vile England wanafanya, BBC inasaidia kwa filamu zao.
Naam.
Pia na Kenya ingekuwa inafanya hivyo, inasaidia kwa filamu. Lakini sasa watu wengi wataki kuproduce hizo filamu because kuziuza ni ngumu because kuna a lot of piracy.
Naam. Naam.
So watu wengi utaona watafanya production za TV kama series kushinda filamu because kufanya kwa TV uko na hakika kuwa utapata pesa yako.
Naam. Katika masuala ya program za katika TV, mbona filamu nyingi za Kenya hatuzioni kama vile tunavyoziona za Nigeria na Tanzania? Ni kwamba quality ni mbaya ama ziko ghali mno kuonyeshwa katika runinga za humu nchini?
Quality ya Kenya ni nzuri. I think tabu ilikuwa hatujapata hiyo maarifa ya kufanya hizo short films, lakini sasa hii kuna short films zinafanywa na Zubedi Productions.
Naam.
Kama sasa hii wanafanya 56 kama vile za Nigeria, so that tukifanya nyingi Wakenya wataanza kuona films zipo nyingi, alafu waanze kuzoea filamu zao.
Naam. Kwa mtazamo wako, ukilinganisha sekta ya filamu nchini Nigeria, Tanzania na kimataifa, Kenya iko wapi?
Kenya iko juu, ni vile Wakenya wapendi filamu zao because kama miaka 2 iliyopita tulifanya filamu na Rita Dominic, alikuwa ameshasaulika, but hiyo filamu ikafanya akakuja juu, hata akashinda best actress kwa Amaz, na alafu career yake ikarudi tena juu, na alipokuja ali appreciate na hata akachukua crew huko aende wafanye filamu huko Nigeria.
Naam. Naam. Nigeria.
Hata sasa kuna mmoja wetu Nini Washera yuko Nigeria anafanya filamu, Liz Njaga pia yuko Nigeria anafanya filamu.
Anafanya filamu.
Hata mimi already nishaanza kuwa nishapata nafasi, nimeambiwa nitaenda kufanya kitu huko.
Nafasi. Naam. Hongera. Na bila shaka wengi wanafikiria kile kiwango cha Lupita Nyong'o alichofika mpaka kushinda Oscar imekuwa rahisi, mteremko tu.
Asante.
Je, ni kweli Lupita aliamka tu akafika pale alipofika, ama kuna safari, mbinu fulani lazima utumie kufika kiwango kile?
Si rahisi. Iliyopita tumefanya naye kazi akikuja pale Phoenix kama iko karibu miaka 16, na Lupita amejitahidi, ni kazi ngumu.
Naam.
Alafu pia wazazi wake walikuwa na msukuma vizuri sana.
Naam.
Walimpatia ile encouragement. Si kawaida ya wazazi kupatia mtu encouragement afanye Filamu. I think kwanza alikuwa ameitwa akafanye medicine ama kitu kama hiyo, lakini akasemea anataka kufanya filamu.
Naam.
So alipo encourage ndiye akafanya, lakini ametoka mbali Lupita.
Hapa nchini, je, wale wanaounda filamu, wanaoandika script za filamu, je, wanawapatia nafasi waigizaji kukuza vipaji vyao ama ni mambo ya pesa tu? Kama pesa haziingii basi mwigizaji hana sauti.
Wengine wanapatiana, lakini sana sana ni pesa. Kila mtu anaangalia pesa.
Kwa siku, kwa mfano, kwa filamu moja unalipwa pesa ngapi? Ile ambayo umelipwa pesa za juu zaidi.
Inategemea because kawaida hapa ya Kenya unapata between 10, saa zingine ukikuwa kama wewe ni uko na nini zaidi, kama umejulikana zaidi, because filamu lazima kuwa na ile experience ya muda mrefu, alafu jina yako inakujiuza. So unaweza pata unapata kuanzia 10,000 25 kwa siku, inategemea, lakini international saa zingine unaweza pata hata nusu milioni siku moja.
Naam. Naam.
So inategemea.
Nyakati zimebadilika. Kitambo ilikuwa sanaa ya uigizaji wazazi wanakuambia hiyo haiwezi kulipa mshahara, sio maisha, lakini siku hizi nyakati zimebadilika, wengi vijana haswa wanajihusisha na sekta hii ya uigizaji. Wapatie mawaidha, changamoto ambazo zinawangoja mbele na waanze wapi ili waweze kufika kiwango kile ambacho wewe umefika.
Kawaida sisi hucheka sana tukikuwa pale Kenya National Theatre kitambo, tulikuwa nasema hii parking ni kubwa, lakini hatuna magari.
Naam. Naam.
Tulikuwa na watu kama kina Jalango, Churchill, kina Sami Mwangi umemuona, Papa Shirandula mwenyewe, Tony Njuguna.
Naam. Naam.
Lakini sasa hivi ukienda pale Kenya National Theatre gari nyingi za wasanii, so inalipa tena vizuri sana.
Naam. Inalipa, lakini mpaka ufanye bidii na uwe na subra.
Lazima ufanye bidii na ujue kuchunga pia pesa na uwe na subra.
Naam.
Yeah.
Jambo, asante sana kwa muda wako. Bila shaka wazazi mmeweza kusikia mawili matatu na Wakenya kwa jumla kwamba sisi Wakenya shida yetu ni moja tu, hatufurahiki kile kilicho chetu. Tunakurubia vya wenzetu, tunasahau vyetu. Je, sisi wenyewe tusipochangamkia sekta ya filamu humu nchini na kuunga mkono waigizaji wetu, je, wataungwa mkono na nani? Ndio makala yetu ya Kenya Halisi ambayo tumeweza kuandalia Jumapili hii ya leo. Nitarudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti. Usiende mbali. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Zaidi ya wanariadha 30,000 walijitokeza kushiriki makala ya kwanza ya mbio zilizoandaliwa na mke wa rais Bi Margaret Kenyatta kama njia moja ya kuchangisha pesa zitakazotumiwa kuboresha vituo vya afya vinavyoshughulikia kina mama na watoto kote nchini. Bi Kenyatta alikimbia umbali wa kilomita 21.
Hatimaye makala ya kwanza ya mbio za First Lady Half Marathon yaling'oa nanga, huku mkewe Rais Uhuru Kenyatta, Bi Margaret Kenyatta, akipata fursa ya kuongoza Wakenya wa tabaka mbalimbali walio na maono sawa ya kuboresha vituo vya afya vinavyohudumia kina mama na watoto hapa nchini. Wanariadha walio na uzoefu walipata fursa ya kushinda pesa taslim, huku Bi Margaret Kenyatta akiwa na nia angalau ya kumaliza mbio za kilomita 21. Baada ya saa 1 na dakika 3, Hilary Kiprono kutoka eneo la Uasin Gishu aliandikisha ushindi wa mbio hizo akifuatwa na Deklek Oneri. Washiriki wa mbio za kinadada pia waliendelea kuwasili, huku Bi Kenyatta pia akijikakamua na kuwafikia azimio lake. Kulingana naye, muda uliotumiwa na kila mshiriki ulikuwa ni wa muhimu sana. Rais Kenyatta alihudhuria mbio hizo kama njia ya kumuunga mkono mkewe.
Today, we took part in the race to make it possible to have a healthy generation that is HIV free. We ran for the elimination of HIV transmission from mother to child.
Waziri wa michezo Hassan Wario pia alikuwa kati ya washiriki wengine waliojitokeza. Licha ya kuwa na mguu bandia kufuatia ajali ya pikipiki, mshiriki huyu alijipa moyo na akawa kati ya washiriki wa makala ya kwanza ya mbio za First Lady.
The First Lady trying the mobile clinic.
Bila shaka ni mbio ambazo zimeafikia azimio lake, na huku Bi Kenyatta akiendelea kujiandaa kwa mbio za London Marathon, kuna kila sababu ya kuunga mkono mpango huu. Kukamilika kwa makala ya kwanza ya mbio za First Lady Marathon hapa jijini Nairobi kunaashiria mwamko mpya na safari ndefu ya kuhakikisha kuwa vituo vya afya kote nchini vimeboreshwa. Lynn Wachira, KTN.
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo sina la ziada. Asante sana kujiunga nami wikendi yote hii. Usikose kujiunga nami tena wikendi ijayo kuanzia mwendo saa 12:30 hadi saa 1:30. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia wiki yenye mafanikio na heri. Kwa heri.